Taasisi yetu ilishiriki katika maonyesho ya Sabasaba kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za upimaji, ushauri wa magonjwa ya moyo. Kwa hiyo katika watu ambao tuliwaona kwenye banda letu tuliona jumla ya watu 1628, na katika hawa watu 424 tuliwafanyia vipimo vya kuangalia umeme wa moyo na 435 tuliwafanyia vipimo vya kuangalia jinsi moyo unavyofanya kazi. Na katika hawa ambao tuliwafanyia vipimo, kati yao 111 tuliwakuta na matatizo mbalimbali ya moyo ambao tuliwapa rufaa ya kwenda kutibiwa katika taasisi yetu. Pia tuna watu 25 ambao tuliwapatia chanjo ya homa ya ini kwa sababu tulikuwa tunatoa huduma mbalimbali zikiwemo za maabara. Na waliopita katika maabara watu 326 waliweza kupata huduma za maabara. Pia katika maonyesho haya tuliweza kuwaona raia wa kigeni. Kwa hiyo pia tulifanya medical tourism tukiwa katika banda letu. Kwa hiyo tuliwaona wagonjwa 14 ambao ni raia wa kigeni waliotoka katika nchi mbalimbali ambazo ni China, Ujerumani, Irani, Marekani, Japani, Malawi, Komoro, Kongo na Zambia. Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wanaposikia tupo mahali waje, kwa sababu tunaendelea kutoa huduma za matibabu ya moyo pamoja na ushauri, kwa sababu magonjwa ya moyo ni magonjwa ambayo gharama zake za matibabu ni kubwa. Kwa hiyo ni bora mtu akapata kinga mapema kuliko kuingia kwenye gharama za matibabu.
Kwa upande wa nutrition tumefanikiwa kufanya consultation ya wagonjwa 800, na katika hao 800 asilimia 80 wamegundulika wakiwa na uzito mkubwa, kwa sababu tumefanya nutritional assessment, nikiwa na maana kwamba tulikuwa tunapima uzito, urefu, halafu tunaangalia uwiano kati ya urefu na uzito, then tunakuja kudecide kwamba huyu mtu ana uzito mkubwa au ana uzito sawa au ana uzito mkubwa kupindukia. Na kati ya hao waliogundulika wakiwa na uzito mkubwa kupindukia, sababu ambazo zimewapelekea kuwa na uzito mkubwa kupindukia ni kuto kufanya mazoezi au kuto kushughulisha mwili katika maisha yao. Na kitu kingine ni matumizi ya wanga kwa kiasi kikubwa, hususan wakati wa usiku mtu anakula chakula aina ya wanga halafu anakaa dakika 20 analala. Hizo zinaweza zikamfanya mtu akawa na uzito mkubwa. Lakini pia matumizi ya pombe yaliyozidi. Sasa kiufupi naweza nikatoa wito kwa jamii kwamba watu wapunguze matumizi ya wanga, lakini pia wazidishe mboga mboga katika milo yao na kufanya mazoezi. Hiyo itawafanya wawe huru kutokana na magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na uzito mkubwa kama vile magonjwa ya moyo na magonjwa mengine kama vile kisukari.
Tunashukuru sana kwa wananchi wote waliojitokeza kutembelea banda letu la Sabasaba, sababu mwitikio ulikuwa ni mwitikio mkubwa sana. Tumeona watu wengi wenye magonjwa mbalimbali, lakini hasa si jukumu letu kubwa ni kuangalia magonjwa ya moyo. Wagonjwa wengi walioonekana, magonjwa waliokuwa yakiwasumbua zaidi hasa ni magonjwa ya presha. Wengi walikuwa hawafahamu kama wana matatizo ya presha, lakini tumeweza tumewapima, wamegundua na matatizo, tumewafanyia vipimo, tumewaanzishia dawa na wengi wao tumewapa rufaa kuja katika hospitali yetu ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Ninatoa wito kwa Watanzania kwa sababu tumekuwa tukiona watu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na pia hata kutoka nchi jirani, wawe wana utamaduni wa kutumia fursa kama hizi. Tunapokuja katika maonesho, ina maana kwamba wale wananchi ambao pengine hawana uwezo wa kumudu gharama za matibabu na kuja kufika katika hospitali zetu, basi wanatumia fursa hii kwa sababu gharama zinakuwa ziko chini sana. Kuna uhuru mkubwa wa kuweza kukaa ukatulia ukazungumza shida zako kwa daktari akakusikiliza kwa makini, kwa sababu watu si wengi sana kama pale ambapo unaweza ukaa huko katika sehemu zingine za kutolea huduma ambapo labda foleni zinaweza zikawa kubwa. Kwa ni wito na tunaamini kwamba wale tuliowapatia rufaa wataweza kufika katika hospitali zetu na kupatiwa matibabu zaidi.